You know, when you come in the presence of God,
Unajua, unapokuja kwenye uwepo wa Mungu,
when you come in the house of the Lord, we expect to meet God.
unapokuja kwenye nyumba ya Bwana, tunatarajia kukutana na Mungu.
Now, if you don't meet him,
Kama ukutane na yeye,
you've come to lose time.
umekuja kupoteza muda.
That's why I want to read the book of John
Ndio maana nataka kusoma kitabu kile cha Yohana
14,
sura ya 14
verse 16
mstari wa 16
up to 18.
mpaka ule mstari wa 18.
The Bible says, if you love me, you will obey what I command. 16, it says, and I will ask the Father, and he will give you another comforter to be with you forever. The Spirit of truth. The world cannot accept him because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he lives with you and will be in you. I will not leave you alone as orphans. I will come to you. I will not leave you as orphans. I will come to you.
Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 15 mpaka 18, Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
I will not leave you as orphans.
Sitawaacha ninyi yatima.
Hallelujah.
Haleluya.
Here, what Jesus is speaking
Hapa nini Yesu anasema?
is speaking the purpose of the Holy Spirit
Anazungumzia kusudi la Roho Mtakatifu ndani yetu
of coming in this world.
ya kuja kwenye ulimwengu huu.
It is saying that the Holy Spirit is not coming to the animal or anything, but he is coming purposely
Inasema kwamba Roho Mtakatifu haji tu, lakini anakuja kwa kusudi
in his people.
kwa ajili ya watu wake.
That's why this morning I want to speak
Na ndio maana asubuhi hii nataka kuzungumza
the title, the message which titled Holy Spirit in Us.
ujumbe wenye kichwa cha Roho Mtakatifu ndani yetu.
Holy Spirit in Us.
Roho Mtakatifu ndani yetu.
When I read the Bible, and any time you read the Bible,
Ninaposoma Biblia, na wakati wowote unaposoma Biblia,
you want to see
unataka kuona
what Jesus emphasized more than anything.
nini Yesu anasisitiza zaidi ya chochote.
Anything Jesus emphasizes
Chochote Yesu anachosisitiza kuliko kitu kingine, lazima utambue kwamba ni muhimu sana kwenye maisha yako,
than anything, you have to realize that it's very important in your life. In order to know the important thing in our life, in our spiritual life, you have to see the emphasis of Jesus.
ili ufahamu vitu vya muhimu kwenye maisha yetu, kwenye roho, maisha ya rohoni, ni lazima uone msisitizo wa Yesu.
Anything
Chochote
Jesus emphasizes more, know that that thing is very important in our lives.
Yesu anasisitiza zaidi, ujue kwamba hicho kitu ni cha muhimu sana kwenye maisha yetu.
Now Jesus emphasizes about Holy Spirit.
Sasa Yesu anasisitiza kuhusu Roho Mtakatifu.
What he's saying, he's saying, I'm coming back home.
Nini anasema? Anasema ninarudi.
I'm coming back home
Ninarudi nyumbani
to the Father of mine.
kwa baba yangu.
I'm going there.
Ninaenda pale.
The work I come for,
Pale ninapotoka,
the work I come for, I have already finished.
kazi iliyonileta nimeimaliza tayari.
I was not intended to be here forever, but I have another person.
Sikuletwa hapa muda wote, lakini ninaye mtu mwingine.
Because when we speak about Holy Spirit, it is third person
Kwa sababu unapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, ni mtu wa kwanza ndani ya Mungu,
in God. In third person.
ni nafsi ya kwanza,
Third person
ni nafsi ya tatu ndani ya Mungu.
in God. We have God Father.
Tunaye Mungu Baba,
We have God Son and Holy Spirit.
tunaye Mungu Mwana, tunaye Roho Mtakatifu.
So, Holy Spirit is the third person in God.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ndani ya Mungu.
Now, when we speak about persons,
Sasa tunapozungumzia nafsi, tunamaanisha kwamba tunazo nafsi tatu ndani ya Mungu ambaye tunaye Mungu mmoja.
we mean that we have three persons in God, but we have only one God. Now, Jesus is saying, the work I come for, I have finished.
Sasa Yesu anasema kazi iliyonileta nimeimaliza, ni lazima nirudi.
I have to go back. But don't worry.
Lakini msiogope,
Don't be afraid.
msiogope,
Because I'm going to ask my Father who sent me in this world that he will bring another comforter,
kwa sababu ninakwenda kumwambia Baba yangu aliyenileta kwenye ulimwengu huu kwamba ataleta msaidizi mwingine, msaidizi mwingine
another helper who is going to live with you and is going to live in you.
ambaye ataenda kuishi ndani yenu na ataishi ndani yenu.
As I'm here now, Jesus is saying, I am not in you.
Na kama nilivyo hapa sasa, Yesu anasema siko ndani yenu.
He was telling those disciples, I am not in you, I with you.
Alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, sipo ndani yenu, nipo pamoja na ninyi.
But when Holy Spirit comes, will live in you and will walk with you forever in your life.
Lakini Roho Mtakatifu akija ataishi ndani yenu na atatembea ndani yenu milele kwenye maisha yenu.
In other words, the church intended to live
Kwa maneno mengine, kanisa lilikusudiwa kuishi
with Holy Spirit always.
na Roho Mtakatifu wakati wote.
The Holy Spirit was intended to live in the church, in Christian
Roho Mtakatifu alikusudiwa kuishi kwenye kanisa kwa Wakristo,
life. Because the purpose of him is to empower the church.
kwa sababu kusudi lake ni kulitia nguvu kanisa.
Why Holy Spirit coming in us, living in us, in order to empower us to live accordingly in the life of Christian, in the life of salvation.
Kwa nini Roho Mtakatifu kuja ndani yetu, kuishi ndani yetu, ili kututia nguvu kuishi sawa sawa na maisha ya Kikristo, maisha ya wokovu.
You cannot live as God wants without the Holy Spirit.
Hauwezi kuishi vile Mungu anataka bila Roho Mtakatifu.
That's why when Jesus was going out, he told his disciples, don't go anywhere.
Ndio maana Yesu alipokuwa akiondoka aliwaambia wanafunzi wake, msiende popote,
Don't do anything.
msifanye chochote,
Don't witness about me.
msije mkashuhudia kuhusu mimi.
About wait for the promise of God, of Holy Spirit, is the one will empower you to do, to live accordingly.
Subirini kwa ahadi ya Mungu ya Roho Mtakatifu ambaye atawatia nguvu kufanya, kuishi sawa sawa.
That's why the early church, where the wonderful church, because of we are living
Na ndio maana kanisa lolote, kanisa la mwanzo lilikuwa kanisa la ajabu, kwa sababu walikuwa wanaishi
Holy Spirit in them.
Roho Mtakatifu ndani yao.
The Holy Spirit was in them.
Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao.
That's why the mere people, the people could not do anything.
Ndio maana watu wa kawaida hawakuweza kufanya chochote, lakini Roho Mtakatifu alipokuja,
But when the Holy Spirit came in them, when he empowered them, they did wonders in those days.
alipowatia nguvu, walifanya maajabu
In those days.
katika siku zile.
As a church, in order to live accordingly, in order to do according to our Father's perspective, we need to live by the Holy Spirit.
Kama kanisa, ili tuishi sawa sawa, ili kufanya sawa sawa na baba zetu, tunahitaji kuishi na Roho Mtakatifu.
That's why Jesus is saying, I will not leave you alone.
Na ndiyo maana Yesu anasema, sitawaacha yatima,
I will not leave you as orphans.
sitawaacha ninyi yatima.
No, I'm going to ask the Father that will bring the comforter, the helper, because you cannot do, you cannot walk, you cannot live the life I need without the Holy Spirit.
Hapana, ninakwenda kumuombea Baba kwamba amlete msaidizi, msaidizi, kwa sababu huwezi kufanya, hauwezi kutembea, hauwezi kuishi maisha ninayohitaji bila Roho Mtakatifu.
I want to tell you, as a church, that without the Holy Spirit, you are nothing.
Nataka nikwambie, kama kanisa, kwamba bila Roho Mtakatifu wewe ni si kitu, wewe si chochote, wewe si kitu.
You are nothing. You are nothing. If you want to be somebody, if you want to be somebody in God's perspective,
Kama unataka kuwa mtu, kama unataka kuwa mtu fulani katika mtazamo wa kiungu,
live, allow the Holy Spirit to lead your life.
ishi, mruhusu Roho Mtakatifu aishi ndani yako, Roho Mtakatifu kuishi ndani yako, ili kujua namna gani ya kuishi kwenye wokovu.
The Holy Spirit to live in you in order to know how to live in salvation life. Without that, you cannot do.
Bila hivyo hauwezi kufanya.
If you want our church to be God's church,
Kama unataka kanisa letu liwe kanisa la Mungu,
we must allow the Holy Spirit to live in us.
ni lazima tumruhusu Roho Mtakatifu aishi ndani yetu.
Not to be with us, to live in us.
Sio tu kuwa na sisi, lakini aishi ndani yetu, kuishi ndani yetu, kuishi ndani yetu, kwa sababu
To live in us. To live in us. Because the church is God's church.
kanisa ni kanisa la Mungu.
Now, if the church, the God's church, we have to allow the Holy Spirit, who is the owner.
Kama kanisa ni mali ya Mungu, ni lazima turuhusu Roho Mtakatifu ambaye ndiye mmiliki, kwa sababu wakati huu Roho Mtakatifu ndiye nafsi
Because this time, Holy Spirit is the person which has given the time, given the chance to lead the church.
ambaye amepewa nafasi ya kuongoza kanisa.
Therefore, if the Holy Spirit will not live in you, you are walking alone.
Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu asipoishi ndani yako, unatembea peke yako na unakwenda
And you are going to follow yourself in pit.
kufuata mwenyewe njia zako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. That's why Jesus is emphasizing, let everyone, everyone allow.
Hallelujah. Na ndio maana Yesu anasisitiza kila mmoja, kila mmoja amruhusu na kwenda kumwambia.
Say, I'm going to ask. Jesus asked Father
Yesu alimwambia baba yake, ni kwa ajili yetu, mlete Roho Mtakatifu ili aishi ndani yetu, ili aishi ndani yetu.
for you, bring the Holy Spirit to live in you. To live in you. You can help me to ask the neighbor of yours, are you living alone or you are living with Holy Spirit?
Unaweza ukanisaidia kumuuliza jirani yako, unaishi peke yako au unaishi na Roho Mtakatifu?
Because without the Holy Spirit, no anything can be done accordingly.
Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna chochote kinaweza fanyika sawa sawa.
You are nobody.
Wewe si kitu, wewe si chochote.
You are nobody. You know, coming here
Unajua kuja hapa
to worship in the church, it's not that, it don't mean that
kumwabudu kama kanisa, kumwabudu Mungu, haimaanishi kwamba
the Holy Spirit is in you.
Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
There are signs
Kuna ishara
which can show us
ambazo zinaweza kutuonyesha sisi
that this one
kwamba huyu mtu
is living with Holy Spirit.
anaishi na Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is in him.
Roho Mtakatifu yuko ndani yake.
Anybody who is living God's life is the one Holy Spirit in him.
Mtu yeyote anayeishi maisha ya Mungu ndiye Roho Mtakatifu yuko ndani yake.
Is the one the Holy Spirit is in her.
Ndiye ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yake.
Without that, worshiping, singing, doing anything about God
Bila hivyo kumwabudu, kuimba, kufanya chochote kile kuhusu Mungu
is not the sign that the Holy Spirit is in you.
sio ishara kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
But when you live God's life, that is the sign that the Holy Spirit is in you.
Lakini unapoishi maisha ya kiungu, hiyo ndio ishara kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Now, this is the church.
Sasa hili ni kanisa,
Let us find the Holy Spirit in you.
tutafute Roho Mtakatifu.
Today, allow Holy Spirit.
Leo mruhusu Roho Mtakatifu
Don't live with you, but live in you.
aishi na wewe. Sio tu aishi na wewe, bali aishi ndani yako, aishi ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako.
In you. In you. In you. In you. This is the intention of Jesus.
Hili ndio kusudi la Yesu.
Jesus those days was living with his disciples.
Yesu kipindi kile alikuwa anaishi na wanafunzi wake, lakini sasa anaishi ndani ya wanafunzi wake.
But now, he is living in his disciples. Hello?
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 So when the Holy Spirit is in you, there is a wonders, there are wonders, results, which you can see in our lives.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, kuna maajabu, kuna maajabu, matokeo ya ajabu yanatokea kwenye maisha yako.
This is the results of Holy Spirit living in us.
Haya ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuishi ndani yetu.
One, he makes
Cha kwanza,
our spirit to be life always.
anatufanya roho zetu ziwe hai wakati wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
He makes our spirit to be life always.
Anazifanya roho zetu ziwe hai wakati wote.
That's why in the book of Romans 8:11, It says, but if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you.
Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi Sura ya 8 mstari wa 11 anasema, Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
He makes our spirit to life.
Anazifanya nafsi na roho zetu kuwa hai.
When you see the life of the Son of God,
Unapoyaona maisha ya watoto wa Mungu,
when you see him living as God wants,
unapowaona unapoishi maisha vile Mungu anataka,
that is the sign that this man,
hiyo ni ishara kwamba mtu huyu
the spirit in him, he is life.
roho aliye ndani yake yuko hai.
Because when the spirit in you is life, the result of your life will be life.
Kwa sababu roho aliye ndani yako akiwa hai, matokeo ya maisha yako yatakuwa ni uhai na uzima.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you see the Son of God
Unapoona mtoto wa Mungu
is living dead life,
anaishi maisha ya kila siku, maisha ya siku zote ya kawaida,
dead life, dead life.
maisha yaliyokufa,
When you speak about dead life, we are speaking about the life which
maisha ya mfu, tunamaanisha kwamba maisha ambayo
bring out the things which are not from God,
yanaleta vitu ambavyo sio vinatoka kwa Mungu, ambavyo sivyo,
which is not the habit of God.
sio tabia ya Mungu.
Now you cannot give out what is you doesn't have.
Hauwezi kutoa matokeo au matunda ambacho hauna ndani yako.
You cannot bring out
Hauwezi kutoa nje
life fruits if in you, in your spirit is dead.
maisha, matunda kama ndani yako, kwenye roho yako na nafsi yako kumekufa.
You cannot bring out
Hauwezi kutoa
live actions
matendo yaliyo hai
if in you or your spirit is dead.
kama ndani yako roho yako imekufa.
That's why you can see in the church
Na ndio maana unaweza kuona kwenye kanisa
that there are people who coming to worship.
kuna watu ambao wanakuja kumwabudu Mungu,
But when you see the life of them, the fruits of their life, their fruits are dead.
lakini unapoona maisha yao, matunda ya maisha yao, matunda yao yamekufa.
Why?
Kwa nini?
Because you cannot live as God wants if your spirit is not live.
Kwa sababu hauwezi kuishi kama vile Mungu anataka kama roho yako haiko hai.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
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 So when the Spirit
Kwa hiyo Roho Mtakatifu
of God is leaving you,
anapoishi ndani yako,
He's reviving your spirit.
anahuisha roho yako.
He's reviving your spirit always.
Anahuisha roho yako wakati wote.
That's why Jesus said, you have to pray.
Na ndiyo maana Yesu alisema lazima muombe.
Why? Because
Kwa nini? Kwa sababu
the spirit is willing, but the body is not.
roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu.
So when you see the man is doing the things, spiritual life, living spiritual life, doing spiritual life, doing holy things, that is a sign that this man, this woman, his spirit or her spirit is life.
Kwa hiyo unapoona mtu anafanya vitu vya rohoni, anaishi maisha ya kiroho, anafanya vitu vya kiroho, anafanya vitu vitakatifu, hiyo ni ishara kwamba huyu mtu roho yake iko hai.
You cannot give out what you doesn't have.
Hauwezi kutoa nje kile ambacho hauna ndani.
That's why the church of today,
Na ndiyo maana kanisa la leo,
when you speak about salvation, people, they cannot, they don't understand,
unapozungumzia wokovu, watu wakati wote hawaelewi, kwa sababu
because we are living as if we don't have God in us.
tunaishi kama kwamba hatuna Mungu ndani yetu.
Although we can speak that I have God, but the actions,
Ingawa tunaweza tukazungumza kwamba tunaye Mungu, lakini matendo yetu,
the life we are living is quite contrary with what we are doing what you are speaking about Jesus.
maisha tunayoishi ni tofauti kabisa na na kile tunachozungumza kuhusu Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because the Spirit in us, if the Spirit of God in you
Kwa sababu roho ndani yetu, unajua kama roho ya Mungu ikiwa ndani yako
revived your spirit, always it will be giving life, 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 life.
imeuisha roho yako wakati wote. Wakati wote utakuwa ukitoa maisha, uhai.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I'm speaking about Holy Spirit in us.
Ninazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu ndani yetu.
When the Holy Spirit is in you,
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako wakati wote
always He helps you to live victorious life.
anakusaidia kuishi maisha ya ushindi.
Victorious life.
Maisha ya ushindi.
If you see the life of anybody
Kama ukiona maisha ya mtu yeyote
is falling down,
yanapotea, yako chini,
falling down always, it is because he is lacking
kila wakati ni kwa sababu anakosa
the Holy Spirit in him.
Roho Mtakatifu ndani yake.
You can live victorious life if the Holy Spirit is in you, because He's there to empower us.
Unaweza ukaishi maisha ya ushindi kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kwa sababu yuko kwa ajili ya kututia nguvu.
He's there to empower us.
Yuko kwa ajili ya kututia nguvu.
Without that, you cannot live. He's the one who empowers us to live holy life.
Bila hivyo huwezi kuishi. Ndiye ambaye anatutia nguvu tuishi maisha ya utakatifu.
He's the one who empowers us to live in the Word.
Ndiye anayetutia nguvu tuishi namna ambavyo yupo.
He's the one who empowers us to live in the Word.
Ndiye anayetutia nguvu tuishi kwenye neno.
He's the one who empowers us to live in prayer's life.
Ndiye anayetutia nguvu kuishi kwenye maisha ya maombi. Unajua siku zote Roho Mtakatifu anakuinua juu, anakuinua juu
Always the Holy Spirit leads you to things which can help you
kwenye vitu ambavyo vinaweza kukusaidia
to big victory.
kuwa mshindi.
Now, holy life is the only thing can make you to victory.
Sasa maisha ya utakatifu ndio kitu pekee kinaweza kukufanya uwe mshindi.
The Word of God is the thing to make you to be victory.
Neno la Mungu ndio kitakachokufanya uwe mshindi.
And prayer life is the one thing can make you to be a victor.
Maisha ya maombi ni kitu kingine kinaweza kufanya uwe mshindi.
If you want to live in victorious life, you must have holy life.
Kama unataka kuishi maisha ya ushindi, ni lazima uwe na maisha ya utakatifu.
Victorious life needs holy life, needs the Word of God, needs prayer.
Maisha ya ushindi yanahitaji maisha ya utakatifu, yanahitaji neno la Mungu, yanahitaji maombi.
Those three things you cannot do if you don't have the Holy Spirit in you.
Hivyo vitu vitatu hauwezi kufanya kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako.
Hallelujah.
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 Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when the Holy Spirit lives in you, we expect always your spirit to be live.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoishi ndani yako, tunatarajia wakati wote roho yako iwe hai.
Hallelujah.
Hallelujah.
But again,
Lakini pia
when the Holy Spirit lives in you, He makes us to be in fire.
Roho Mtakatifu anapoishi ndani yako, anatufanya tuwe kwenye,
In fire.
anatufanya tuwe na moto.
He makes us to be in fire always.
Anatufanya tuwe na moto wakati wote.
The church of God,
Unajua kanisa la Mungu
since then,
tangu wakati ule
was intended to be in fire always.
lilikusudiwa kuwa na moto wakati wote.
When we speak about in fire, we are speaking about in power.
Tunapozungumzia kuhusu moto, kuwa ni kuwa na nguvu.
In power.
Ni kuwa na nguvu.
To live in power.
Kuishi na nguvu.
To live with power.
Kuishi ukiwa na nguvu.
That's why in the book of 1 Corinthians, chapter 4, verse 20,
Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu.
it says, for the kingdom of God is not in word, but in power. For the kingdom of God
Maana ufalme wa Mungu
is not in word, but in power.
hauwi katika neno, bali katika nguvu.
Hallelujah.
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 That's why even Paul, he was speaking that there,
Na ndio maana hata Paulo alikuwa akisema hapa
that the kingdom of God is not mere words, but it is power.
kwamba ufalme wa Mungu sio maneno tu matupu, lakini ni nguvu.
Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
Hello?
Hello.
Power.
Nguvu.
As a church, we need to live in power.
Kama kanisa tunatakiwa kuishi na nguvu na moto.
In fire. In fire.
Na moto.
For the kingdom of God.
Kwa sababu ufalme wa Mungu, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu.
For the kingdom of God is not in word, but in power. Hallelujah.
Hallelujah.
Hello?
Hello.
If you want
Kama unahitaji
to live
kuishi
over all limitations,
juu ya vikwazo vyote,
you have to have power.
ni lazima uwe na nguvu.
Hello?
Hello.
Victorious in your life determined by the level of our power.
Ushindi kwenye maisha yetu unatambuliwa na uwezo wa nguvu tulizo nazo.
Our victory in our life determined by the level of our power.
Ushindi kwenye maisha yetu unasababishwa na uwezo wa nguvu tulio nayo.
You can't be over your power.
Hauwezi kuwa juu ya nguvu yako.
You can't be a victor than of your power.
Hauwezi kuwa mshindi zaidi ya nguvu ulizo nazo.
The level of your power determine
Uwezo wa nguvu zako ndio unaoamua
the life of your victory.
maisha ya ushindi wako.
That's why
Na ndio maana
when the early church was in power, nobody could stop them.
kanisa la mwanzo walipokuwa na nguvu, hakuna mtu aliyeweza kuwazuia.
No limitations could hold them to go forward.
Hakuna vikwazo ambavyo viliweza vikawazuia kwenda mbele.
Even when
Hata pale
those people, enemy of the church, when they told them, don't speak anything about Jesus, but they didn't shout them down.
wale adui wa kanisa walipoambiwa msiseme chochote kuhusu Yesu, lakini hawakuwazuia,
They continue to do, because the power of God in us determine the victory of our life.
waliendelea kufanya, kwa sababu nguvu ya Mungu ndani yetu inaamua ushindi wa maisha yetu.
So in order the church of God
Kwa hiyo kwa kanisa la Mungu
to live victorious, to live the life
liweze kuishi maisha ya ushindi, kuishi maisha
which is over everything, we need power.
ambayo ni juu ya chochote, lazima tuwe na nguvu.
Let us reduce words,
Tupunguze maneno,
but seek power.
lakini tutafute nguvu.
Reduce words,
Tupunguze maneno,
seek power.
tafuta nguvu.
Seek power.
Tafuta nguvu.
Seek power.
Tafuta nguvu.
Say power.
Sema nguvu.
Power.
Sema nguvu.
Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
The church needs power, not words.
Kanisa linahitaji nguvu na sio maneno matupu.
We don't need words.
Hatuhitaji maneno.
I said we don't need words.
Hatuhitaji maneno matupu.
We need power.
Tunahitaji nguvu.
We don't need more words.
Hatuhitaji maneno mengi.
We need more power.
Tunahitaji nguvu nyingi.
That's why the Bible says, seek the Lord and his power.
Na ndio maana Biblia inasema, tafuteni Bwana na nguvu zake.
Hallelujah.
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 In order to represent God accordingly in this world, we need power.
Ili kuweza kumwakilisha Mungu sawa sawa katika ulimwengu huu, tunahitaji nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In order to stop
Ili kuzuia
any evil plan from the devil, we need power.
kila mipango miovu kutoka kwa shetani, tunahitaji nguvu.
In order our words of authority,
Ili maneno yetu ya umiliki,
in order to bring what we are saying, we need power.
yaweze kuleta kile tunasema, Tunahitaji nguvu.
You know, sometimes you can,
Unajua wakati mwingine
you are proclaiming big things that I know according to the word of God.
unakiri maneno makubwa, mambo makubwa, kwamba kutokana na neno la Mungu inasema ninaweza nikasema na itakuwa yangu.
It says, I can speak and it will be mine. I will speak and it will be mine.
Nitasema na itakuwa yangu.
I want to tell you, you can speak, but in order to be yours, in order to possess what you are speaking, you must have power than one who holding which it is yours.
Nataka nikwambie, unaweza ukasema, lakini hili iweze kuwa ya kwako, ili kuweza kumiliki kile unachosema, ni lazima uwe na nguvu zaidi ya yule anachokishika kile ulicho nacho, unachokihitaji.
It's not just shouting, confessing.
Sio tu kwa kupiga kelele, kwa kukiri tu.
Somebody can tell you, you have to confess big thing.
Mtu anaweza kukwambia ni lazima ukiri maneno makubwa, ukiri mambo makubwa.
Confess big thing. I want to tell you, you can confess, but to hold them, you need power.
Nataka nikwambie, unaweza ukakiri, lakini kuvimiliki unahitaji nguvu.
But because whatever you are confessing for, there is somebody who holding it, holding them in order to them out.
Kwa sababu chochote unachokiri, kuna mtu ambaye amekishika hicho kitu, amekishika hicho kitu Ili kuvichukua kutoka kwao, ili kuvichukua na kuvimiliki.
In order to have them, you speak by power and you have them.
Unatamka kwa ushindi na kuwa navyo.
You speak by power and you have them.
Unatamka kwa ushindi na kuwa navyo.
You speak by power, you have them.
Unatamka kwa ushindi na kuwa navyo.
Hello, reduce words.
Hello. Punguza maneno.
Let us seek power.
Acha tumtafute nguvu.
Seek power.
Tafuta nguvu.
Seek power.
Tafuta nguvu.
Seek power.
Tafuta nguvu.
Speak again. Power.
Tamka tena nguvu.
Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
We need businessmen
Tunahitaji wafanyabiashara walio na nguvu.
who have power. We need people, the Christians who are working in government offices and anywhere.
Tunahitaji watu ambao wanafanya kazi kwenye ofisi za serikali na popote pale, walio na nguvu
Those who have power, they can stop the evil thing in those offices.
wanaweza wakazuia mipango yoyote ya ajabu katika ofisi hizo.
They can stop evil thing for our government.
Wanaweza wakazuia chochote kile kibaya kwenye serikali yetu.
They can stop evil things for our family.
Wanaweza wakazuia mipango miovu kwenye familia.
They can stop evil things for anything which are surrounding us.
Wanaweza wakazuia mipango miovu kwenye chochote.
We need power.
Tunahitaji nguvu.
Hello.
Hello.
We need power.
Tunahitaji nguvu.
We need power.
Tunahitaji nguvu.
Hello.
Hello.
That's why the Bible says the kingdom of God is not about words.
Na ndio maana Biblia inasema ufalme wa Mungu sio mali, lakini ni nguvu.
It is about power. That's why the devil is hindering you to seek power.
Na ndio maana shetani anakuzuia kutafuta nguvu.
To seek power. When you speak about prayers, you don't participate.
Kutafuta nguvu. Unapozungumzia maombi au shiriki.
When you speak about knowing the word of God, the devil is getting you out from reading the Bible.
Unapozungumza kulijua neno la Mungu, shetani anakutoa nje ya kusoma neno.
It's getting you out for the service because the devil knows once you will give chance to pray, to read the Bible, to come to for the service, it is where you are going to gain power.
Anakutoa nje ya huduma, kwa sababu shetani anafahamu utakapotoa nafasi kwenye maombi, kusoma neno, kuja kwenye ibada, ndipo mahali utapata nguvu.
So please make sure you seek power.
Kwa tafadhali hakikisha unatafuta nguvu.
Seek power.
Unatafuta nguvu.
Seek power.
Unatafuta nguvu.
Seek power.
Unatafuta nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Success in your life determined by the level of your power.
Mafanikio kwenye maisha yako yanasababishwa na nguvu ulizonazo.
You cannot be succeeded over your level of your power.
Hauwezi kufanikiwa zaidi ya nguvu ulionayo.
You can't.
Hauwezi.
You can't.
Hauwezi.
The success in our life determines by the level of our power.
Mafanikio kwenye maisha yetu yanaamuliwa na uwezo wa nguvu ulionayo.
You can't be over.
Hauwezi kuwa zaidi.
You cannot.
Hauwezi.
You cannot.
Hauwezi.
Although we are saying this is the year of divine manifestation, but God cannot be manifested over the level of your power.
Ingawa tunasema huu ni mwaka wa madhihirisho ya kiungu, lakini Mungu hawezi kudhihirika zaidi ya uwezo wa nguvu yako.
Cannot.
Haiwezi.
Cannot.
Hawezi.
When you read in the book of Judges 16:20, the Bible says, she said, the Philistines are upon you.
Unaposoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ya 16,
Samson saw he woke awake from his sleep, and he said, I will go out as before at other time and shake myself free. But he did not know the Lord has departed from him.
Waamuzi sura ya 16
20.
mstari wa 20, Biblia inasema, kisha akasema Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
This is very dangerous.
Hii ni hatari sana.
I will do as I have been doing.
Nitafanya kama nimekuwa nikifanya.
He forgotten that
Akasahau kwamba
what succeeded him to be victory is the power.
kile kilichomfanya afanikiwe akawe na ushindi ilikuwa ni nguvu ya Mungu.
I will go out as before.
Nitakwenda nje kama siku nyingine.
As before.
Kama siku nyingine.
He forgot that what before helped him, it was power.
Alisahau kwamba kile kilichomsaidia hapo mwanzo ilikuwa ni nguvu ya Mungu.
Every day we We need new, fresh power.
Kila siku tunahitaji nguvu mpya.
You cannot use the yesterday anointing for today.
Hauwezi kutumia upako wa jana kwa ajili ya leo.
Every day we need fresh anointing for our life.
Kila siku tunahitaji mafuta mapya.
That's why when you wake up in morning, you have to set your first life.
Ndio maana unapoamka asubuhi
Set your life.
lazima utazame maisha yako.
I'm holy.
Nina hofu,
I have the word of God.
ni mtakatifu, nina neno la Mungu.
It is where you pray.
Ndipo unapoomba.
I'm holy.
Ni mtakatifu, ninalo neno la Mungu.
I have the word of God. Pray.
Omba.
Once you pray there,
Unapoomba hapo,
the spirit in you revived.
Roho wa Mungu ndani yako
Reviving your spirit.
roho ndani yako inahuishwa na Roho Mtakatifu.
Reviving. When your spirit has revived, it is where we say fresh anointing.
Roho yako inapohuishwa, ndio tunaposema upako mpya.
Fresh anointing.
Upako.
Now Samson, he was a wonder person.
Kwa hiyo Samson alikuwa ni mtu wa ajabu sana na alifanya mambo ya ajabu.
And he did wonders. God, the Bible says, he was filled by the Holy Spirit when he still in the womb of his mother.
Biblia inasema alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu tangu alipokuwa tumboni mwa mama yake.
And when he born,
Alipozaliwa
and when he started to do the work of God, he did wonders because of the power of the Holy Spirit.
na alipoanza kufanya kazi ya Mungu, alifanya maajabu kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Now he left the source of his power.
Sasa ameacha chanzo cha nguvu zake.
When he left them, it is where he said, let me go out as before.
Alipoacha ndipo akasema ngoja niende nje, nitakwenda kama siku nyingine.
The Bible says he did understand that God has departed.
Biblia inasema hakuelewa kwa kuwa Bwana amemwacha.
That's why I said, every day in the morning, you have to search yourself.
Ndio maana nimesema kila siku asubuhi ni lazima ujitafakari kwamba bado niko na Mungu,
I'm still with God. Because our victory, a part of God, is cannot be yours.
kwa sababu ushindi wetu nje ya Mungu hauwezi kuwa wa kwako.
So you have to search yourself.
Kwa lazima ujitazame.
Now Samson did wrong, but he didn't search himself.
Samsoni alikosea, hakujitafakari.
That's why when he came in senses,
Alipopata ufahamu
in verse 28,
katika mstari wa 28,
the same chapter, it says, then Samson called to the Lord when he came in senses.
sura hiyo hiyo ya 16, Samson akamwita Bwana alipoamka asubuhi,
Called to the Lord, saying, Oh Lord God, remember me.
akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba
I pray, strengthen me. I pray, just this once.
mara hii tu.
And God is faithful.
Na Mungu ni mwaminifu.
When you come in senses, you need him again.
Unaporudi kwenye fahamu zako kwamba unamhitaji yeye tena, yuko tayari kukujaza tena, kukutia nguvu tena, kuishi na wewe tena, kutembea na wewe tena, kukuinua tena.
He's ready to fill you again, to empower you again, to live with you again, to walk with you again, to lift you again. Oh Lord, empower me again.
O Bwana, nitie nguvu tena.
Those are wonderful prayer.
Hiyo ni ombi la ajabu sana.
Wonderful prayer.
Ombi la ajabu sana.
Wonderful prayer.
Ombi la ajabu.
Wonderful prayer.
Ombi la ajabu.
You cannot pray this.
Hauwezi kuomba namna hii.
You cannot pray
Hauwezi kuomba
until you search yourself.
mpaka umejitafakari mwenyewe.
I'm with God.
Bado niko na Mungu
Oh, he is still living in me.
au anaishi bado ndani yangu au ameshaniacha?
Or is out of me. You know, when you speak about living with God, all people are living with God because God is protecting them.
Unajua kuishi na Mungu, watu wanaishi na Mungu kwa sababu Mungu anawalinda.
All the world is protected by God.
Analindwa na Mungu.
That's why everyone is thank God is with me, but not God is in me.
Na ndio maana kila mmoja anasema Mungu yuko na mimi, lakini sio Mungu yuko ndani yako.
There is different God with you and God in you.
Kuna utofauti. Mungu pamoja na wewe na Mungu ndani yako.
All the world is under God.
Dunia nzima iko chini ya Mungu.
Hello?
Hello.
But living is not living in any person.
Lakini kuishi haishi na mtu yeyote.
So this morning, you can set yourself.
Kwa hiyo asubuhi hii unaweza ukajitafakari mwenyewe.
Which level?
Ni uwezo gani? Ni hatua gani ya nguvu zako, uwezo wa nguvu zako, uwezo wa nguvu zako,
Level of your power The level of your power. The level of your power. If you see that the level of your power is very, very down,
kiwango cha nguvu zako kwamba bado kiko chini sana,
you can speak something today.
unaweza ukasema na Mungu leo.
God is after people who are having desire
Mungu yuko anafuatafuta watu ambao wana shauku ndani
to live with them.
ya kuishi na yeye.
You know,
Unafahamu,
when the Holy Spirit in you,
Roho Mtakatifu ndani yako,
when the Holy Spirit is in you,
Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, ndani yako,
in you, and again, when you are in fire,
lakini pia tena na unapokuwa na moto,
it's where you can see people
ndipo unaweza kuona watu
having desire for the things of God, having the desire to minister to God, having desire to seek the Lord.
wakiwa na shauku kwa vitu vya Mungu, wakiwa na shauku kuhudumu mbele za Mungu, wakiwa na shauku ya kumtafuta Bwana.
That's why in the book of Psalm 24, 27, David says, one thing I have desired of the Lord, that I will seek, that I may dwell.
Ndio maana kwenye kitabu kile cha Zaburi sura 27, Daudi akasema neno moja ni ili niweze kukaa ndani yake.
I will seek the Lord, and I will dwell in the house of the Lord all the days of my life.
Zaburi 27 sura 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana.
One thing I have desired, to seek the Lord,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta,
that I may dwell.
nikae nyumbani mwa Bwana.
So this man
Kwa hiyo mtu huyo
already his spirit
tayari roho yake
is in fire.
iko na moto ndani.
When you are in fire, this is where the desire for God increases.
Unapokuwa na moto ndani, ndipo ile shauku ya Mungu inaongezeka, inaongezeka.
Increases. Always you'll be desiring to seek the Lord, to worship the Lord, to do the things of God.
Wakati wote utakuwa na shauku ya kumtafuta Bwana, ya kumwabudu Bwana, ya kufanya vitu vya Mungu wakati wote.
Always. No limitations about your life.
Hakuna vikwazo na vizuizi kwenye maisha yako.
You serve the Lord accordingly.
Utamtumikia Mungu sawa sawa.
Now, when you see person is not ready, is waiting to be forced to worship the Lord, to seek the Lord, to serve the Lord, because he is not in fire.
Sasa unapoona mtu hayuko tayari, anasubiria kulazimishwa kumwabudu Mungu, kumtafuta Mungu, kumtumikia Bwana, ni kwa sababu hayuko na moto ndani.
When you are in fire, nobody will force you.
Unapokuwa na moto ndani, hakuna anayeweza kukulazimisha, hakuna anayeweza
Nobody will remind you. You are in fire. You will serve the Lord in power.
kwa sababu na moto ndani. Utamtumikia Mungu na kwa nguvu, utamwabudu Mungu kwa nguvu, utamsifu Bwana kwa nguvu, utaishi maisha ya utakatifu kwa sababu uko na moto ndani.
You will worship the Lord in power. You will praise Him in power. You will live holy life because you are in fire. The early church
Kanisa la mwanzo
was in fire.
lilikuwa na moto.
That's why we can see the wonders in the Bible, what happened in that time.
Ndio maana tunaweza tukaona maajabu kwenye Biblia yalikuwa yakitokea kwenye wakati ule.
Why don't we seek the Lord?
Kwa nini tusimtafute Bwana?
Why don't you allow the Holy Spirit to live with us, to live in us?
Kwa nini tusimruhusu Roho Mtakatifu aishi ndani yetu? Aishi ndani yetu.
Bring him in.
Mlete ndani yako.
Bring him in.
Mlete Roho Mtakatifu ndani yako.
The Bible says, he's knocking the door of your heart so that can enter you and you can live in fire.
Biblia inasema anagonga mlango wa moyo wako ili aweze kuingia ndani, uishi na moto ndani yako.
Why don't you open today?
Kwa nini usifungue mlango leo?
Open your heart.
Usifungue moyo leo.
Open your spirit.
Fungua nafsi yako leo.
Let him live in you.
Mruhusu aishi ndani yako.
Let the Spirit of God lead your life.
Yache Roho wa Mungu aongoze maisha yako.
Was intended to live with you.
Alikusudiwa kuishi ndani yako.
If your spirit is alive,
Kama roho yako ina uhai,
nobody can stop you.
hakuna mtu anayeweza kukuzuia.
Nobody can pull you back.
Hakuna mtu anaweza kukurudisha nyuma.
Today Allow the Holy Spirit.
Leo mruhusu Roho Mtakatifu.
Let him do as he pleases.
Mruhusu afanye vile anavyopendeza. Funika.
Let him revive again.
Mwache akuhuishe tena.
You can tell the Lord of ours that revive me again so that I can see again the power of yours.
Unaweza ukamwambia Bwana kwamba nihuishe tena ili niweze kuona tena nguvu yako,
The power of yours.
nguvu yako, mafuta yako.
The anointing of yours. Revive me again.
Nihuishe tena, nihuishe tena.
Revive me again. Tell him, revive me again.
Mwambie nihuishe tena.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru,
We bless your name, O Lord.
tunalibariki jina lako Yesu.
Thank you, the Lord.
Asante kwa kuwa Bwana uko hapa sasa,
We are here now because of you.
tuko hapa kwa sababu yako.
If you are not you,
Kama isingekuwa wewe, tusingekuwa hapa wakati wote.
we could not be here, Lord. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Ribo sika bakoria. Ribo sandara bakaika ribosika.
Rimande, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Clap to the Lord of ours.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord of ours.
Mpigie tena Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord of ours.
Mpigie tena Bwana makofi.
Is willing to live in you.
Yuko tayari kuwa pamoja na wewe.
Is willing to be in you.
Yuko tayari kuwa ndani yako.
Is willing to live in you.
Yuko tayari kuishi ndani yako.
Maintain it. Maintain it.
Dumisha hapo.
Maintain relationship.
Dumisha.
Maintain your relationship.
Dumisha uhusiano wako.
Maintain your relationship.
Dumisha uhusiano wako.
Is willing to live in you.
Yuko tayari kuishi ndani yako.
To live in you.
Kuishi ndani yako.
To live in you.
Kuishi ndani yako.
To live in you.
Kuishi ndani yako.
This, you can make a decision
Unaweza ukafanya maamuzi
to live out of religious lifestyle.
kuishi nje ya maisha ya udini.
You can make decision to live out of religious system.
Unaweza ukaamua leo kuacha utaratibu wa kidini.
Religious life
Maisha ya kidini
doesn't care about the spiritual thing.
hayajali kuhusu mambo ya kiroho.
Doesn't care.
Hayajali.
That's why you can have a person
Ndio maana unaweza kaona mtu
who doesn't speak in tongues for a long time.
ambaye haneni kwa lugha kwa muda mrefu,
Even when you give him chance,
hata unapompa nafasi
doesn't need it.
hahitaji hicho.
When you give him chance, how to live, how to empower by the power of the Holy Spirit, because the religious system life has empowered him or her, it doesn't care spiritual life.
Unapompatia nafasi namna ya kuishi, namna ya kutiwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu utaratibu wa maisha ya kidini umekuwa juu yako, unakuwa haujali mambo ya kiroho.
That's the problem of the church of today.
Hilo ndio tatizo la kanisa la leo.
You know, when you speak about Pentecostal church,
Unajua, unapozungumza kanisa la Kipentekoste lazima ufahamu kwamba
you have to know that it's the church of Holy Spirit.
ni kanisa la Roho.
If you don't need
Kwa hiyo kama hauhitaji
Pentecostal life system,
maisha ya Kipentekoste,
you can find other churches who are not believe in the Holy Spirit.
unaweza ukatafuta makanisa mengine ambayo hayaamini katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu.
We are a Pentecostal church.
Sisi ni kanisa la Kipentekoste.
We were born in the book of Acts chapter 2.
Tumezaliwa kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2.
So without the Holy Spirit, you cannot live.
Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hauwezi kuishi.